Meya wa Jiji la Mbeya amefanya ziara ya kutembelea shule zinazojengwa katika halmashauri ya jiji hilo ili kujionea maendeleo ya ujenzi wa shule hizo zinazojengwa kwa fedha za ndani. Katika ziara yake, mstahiki meya wa jiji hilo Sheikh DorMohamed Issa ametembelea ujenzi wa shule ya msingi Rocket Mwashinga ya mchepuo wa Kiingereza inayogharimu zaidi ya milioni 300 zitokanazo na mapato ya ndani. Mhandisi msimamizi wa mradi huo Yunus Nsegobia hapa anatoa taarifa ya ujenzi kwa meya wa jiji.
Hii ni shule ya msingi Rocket Mwashinga, shule ya mchepuo wa Kiingereza. Mradi huu ulianza Januari tarehe 15 Januari mwaka huu 2021. Ni mradi wenye madarasa 6, vyuo matundu 16 na jengo la utawala ambao mnaliona hili ambao lina ofisi ya mkuu wa shule, ofisi ya makamu mkuu wa shule, ofisi ya mhasibu na ofisi ya walimu. Sasa mradi umefikia asilimia 63. Kama mnavyoona kazi zinazoendelea hapa ni kupiga plasta, upawaji. Gharama za mradi ni milioni 350, 354 na point. Sikumbuki point ngapi, lakini 354 point.
Baada ya kupata maelezo ya ujenzi wa shule hiyo ya msingi, mstahiki meya wa Jiji la Mbeya akatembelea ujenzi wa shule ya sekondari Iduda unaoendelea kwa majengo ya kidato cha 5 na 6 ambao unatekelezwa kwa kutumia fedha za mfuko wa Jimbo la Mbeya Mjini. Mara baada ya kukamilisha ziara hiyo, mstahiki meya wa Jiji la Mbeya hapa anapata wasaa wa kuzungumza kinachoendelea katika miradi hiyo.
Ambayo tunaijenga sasa shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza, shule ya Nsalaga. Shule ya Nsalaga nitaka waandishi habari muone juhudi na kazi ambayo tunaifanya viongozi ambao tumeingia kwa kipindi hichi. Sisemi waliopita hawajafanya kazi, walifanya, lakini sasa nilikuwa nataka muone sisi tunafanya kazi kwa standard na speed. Mimi ni meya wa viwango na speed, standard and speed, na kazi tunafanya ni hivyo hivyo. Tumekwenda shule ya Nsalaga ambayo mmejionea shule ya Nsalaga sasa hivi tuko katika hatua ya kupaua, na ile shule tumeanza kujenga pale tarehe 24 Januari. Katika kamati yangu ya fedha tuliidhinisha fedha na ile shule inajengwa kwa fedha za ndani mpaka itakapokamilika karibu milioni 354. Hela zote ni hela za ndani, na tulitoa hela katika shule zetu zingine za shule ya Azimio na shule ya Magufuli, tumeanza kujenga ile shule. Kwa hiyo shule tunaijenga kwa fedha za ndani, tunatekeleza agizo la elimu. Kwa hiyo tunakuombeni sana muone jinsi gani kazi ambazo tulikuwa tumezifanya, na tunategemea ile shule wiki baada ya mwisho wa mwezi wa tatu tunategemea shule ianze na watoto waanze kuwapokea pale kutoka maeneo mengine, kuwapunguzia adha. Sasa kama mnavyojua Uyole hakuna shule ya mchepuo wa Kiingereza. Tumeweka ile shule pale makusudi ili bonde la Uyole nao wapate shule na watu wao wanapata elimu ambayo inastahili kupata. Lakini vile vile pamoja na nyinyi na mimi tumekwenda katika shule ya Iduda. Shule ya Iduda tunajenga form 5 na 6. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia Ackson, mbunge wa jimbo letu la Mbeya na naibu spika, alipopata fedha yake ya jimbo hakutaka kuigawa nusu nusu. Baada ya kukaa na kamati yake, na sisi tukaiunga mkono hoja yake kwamba hela ziende zikafanye mradi mmoja, utakapokwisha tunahamia mradi mwingine. Lakini ya kugawa nusu nusu, sijui kwa ajili ya kiwanja cha mpira, hii kwa ajili ya nini, hakuna tija inayopatikana. Sasa tuliamua kwa pamoja kwamba ile fedha ifanye kazi moja ya kujenga darasa la form 5 na form 6 na ofisi ya walimu na vyoo, ile shule tuikamilishe, kuwe tayari tuwe tuna form 5 na 6 katika shule ya Iduda. Ndio kazi ambayo tumefanya, na kwa macho yenu, kwa ushuhuda wenu mmeshuhudia kazi ambayo imeanza tarehe 28 mwezi wa kwanza. Ilipofikia nyinyi mmeiona spidi tuliyokwenda na viwango ambavyo tumekwenda navyo, naamini mmeona na mmeridhika na ule ujenzi ambao tunaenda nao. Na hivyo hivyo tunaahidi kwamba ile shule mwaka huu itapokea wanafunzi wa form 5 na form 6, wale ambao watamaliza vizuri form 4 watakaochaguliwa, shule tutaisajili na itaanza kutoa huduma kwa wanafunzi. Kwa hiyo haya yote tunayatekeleza ili kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi upande wa elimu. Rais wetu mpendwa bado anaendelea kutupa hela. Juzi serikali imetupatia 1.4 bilioni kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya afya, elimu sekondari na elimu msingi kwa kutumia njia ya force account. Kwa hiyo tumeshazigawa hela katika mahali kunakohusika kutokana na miongozo, na kamati ya fedha imeridhia hela zimeshakwenda maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tayari kwa ajili ya